Safe in Tomorrow. Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa cha Nyumbani Kwanza. Kwenye Nyumbani Kwanza unakuwa unapata nafasi ya kuletewa yale mazuri ya nyumbani. Unajua mara nyingi tunapenda kushuhudia mambo mabaya siku zote kwamba nyumbani kuko hivi, kuko hivi kwa mabaya, ila kuna mazuri ambayo yapo watu wanashindwa kuyasogeza. Na hii ni AC Company TV ambayo muda wote nakuletea vitu ambavyo viko na uchanganyiko wa mambo. Leo tupo sehemu nzuri kama unavyoniona, nipo sehemu nzuri sana, moja kati ya mahoteli ambayo yana majina. Hapa nipo Flat Karibu Lodge. Flat Karibu Lodge ni moja kati ya hoteli ambayo ina jina kubwa sana jijini Uvira, na nia na madhumuni ni kutaka kukuonyesha mandhari ya hii sehemu ambayo nilipo saizi. Hii sehemu ya Flat Karibu Lodge inapatikana jijini Uvira, Kavimvira, Kilomoni ya pili, Avenue du Lac, Tanganyika Plage, Sud Kivu, RDC. Yani hapo ndo inapopatikana hoteli hii pendwa. Mimi ni Joseph Nuru Joseph, behind camera ni Mr. Bema Charles. Nia yetu ni kutaka kukusogezea mandhari yote. Napozungumzia mandhari nazungumzia muonekano wote wa hoteli hii. Ni hoteli nzuri. Wewe ambao upo nje unakuwa unajiuliza maswali, nikifika Uvira nitafikia sehemu gani? Sehemu ni yenyewe. Hii ni Flat Karibu Lodge. Hoteli hii imezinduliwa mwaka wa 2017. Pia kama na wewe una kitu kizuri, una hoteli, una jumba nzuri ya biashara ambayo uko nayo, unataka ifanyiwe matangazo na ifanyiwe promotion, basi usikose kuambatana na sisi AC Company TV kwa ajili ya promotion na vitu vingine. Ambatana nasi ili mambo yako yaende sawa. Twende tushuhudie mandhari ya hoteli hii kubwa ambayo ni nzuri, inapatikana jijini Uvira, Flat Karibu Lodge. Kwa kweli na enjoy nikiwa hapa. Uvira kuna vitu vizuri sana. Asikwambie mtu kwamba Uvira kuna mafuriko. No, yale yalipita, na hapa nipo Flat Karibu Lodge. Tizama sehemu ambapo nilipo. Sehemu nzuri, ina hewa nzuri kama unavyoona nimeshine, niko poa, yani nimetulia, mambo yanaenda vizuri. Huku naenda kuonesha mandhari ya hoteli hii, vyumba, restaurant, sehemu ya makutano, yani kila kitu ambacho kipo kwenye hoteli hii utapata nafasi ya kukiona. Ambatana nami Joseph Nuru Joza.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamangacho ondiwo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Elisa Wansenge mwavyo emanga sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Life in Tomorrow, kama jinsi nilivyokuambia kwamba nipo hapa hapa Flat Karibu Lodge kwa ajili ya kusogezea mambo mazuri sana ambayo yanapatikana hapa Flat Karibu Lodge. Kabla sijaingia reception, acha nikuoneshe muonekano wa juu wa hoteli hii kubwa na nzuri yenye muonekano wa kipekee ambao unaitwa Flat Karibu Lodge. Muonekano wa juu ni sehemu ya vyumba kama jinsi unavyoona, hivi ni vyumba. Hivi ni vyumba. Hapa tupo chumba namba 328. Tunaenda hivi. Yaani hivi vyote ambavyo mimi naenda na kuonyesha ni vyumba. Hapa ni 327, hapa tuna chumba 326, hapa tuna chumba 325, hapa tuna chumba 324, hapa tuna chumba 323. Still vyumba ni vingi kama jinsi unavyoniona na kama jinsi unavyoona kamera yangu inakusogezea muonekano wote wa sehemu hii ambayo nipo sasa hivi. Nia na madhumuni ni kutaka kuonyesha mazuri ambayo yapo jijini Uvira. Wengi ambao wapo nje wanajiuliza maswali, je, tukija Uvira tuna uwezo wa kufikia kwenye mahoteli mazuri, tuna uwezo wa kufikia sehemu nzuri na tukapokelewa vizuri? Nafasi ndo hii. Hapa tupo Flat Karibu Lodge. Utapata huduma zote ambazo ni za uhakika kama jinsi unavyoona. Kwa kweli muonekano ni mzuri, hoteli hii ni nzuri, safi, yani inapendeza sana. Hapa nipo sehemu ya vyumba. Kama jinsi nilivyokutajia namba za vyumba, hapa ni namba ambazo unazoziona 313, hapa ni 312. Hivyo vyote ni vyumba na utapata nafasi ya kuingia hadi ndani. Huo ni muonekano tu ambao nataka nikuonyeshe wa vyumba. Hii ni AC Company TV Life in Tomorrow. Kaa na mimi mpaka mwisho. Nipo Flat Karibu Lodge kwa ajili ya kusogezea vitu vizuri vya nyumbani. Wewe ambaye una mambo yako na wewe unataka kuyatangaza, una biashara zako, una majumba yako ambayo unataka kuyafanyia promotion, sisi tupo kwa ajili yako, hiyo kazi tutakufanyia. Mimi ni Joseph Nuru Joza. Behind the camera ni Mr. Bema Charles. Tupo hapa hapa na hatujaondoka.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kushuhudia muonekano wa juu na chini wa hoteli hii nzuri ambayo ni Flat Karibu Lodge na kusogezea moja kwa moja muonekano wa juu na chini wa ukumbi wa makutano. Hapa ni sehemu ambapo watu mkija kuzungumzia mambo yenu muhimu mnapata nafasi ya kuingia kwenye ukumbi huu. Twende ndani ili tuweze kushuhudia humu ndani muna kitu gani. Huu ni muonekano wa juu na chini wa ukumbi wa makutano, salle de conférence. Mimi niite Joseph Nuru Joza na behind camera. Wow. Ha, kama unavyoona huu ndio ukumbi wa makutano, salle de conférence. Tizama sehemu jinsi ilivyo. Sehemu imetulia, sehemu iko poa sana. Yaani kwa wale ambao wanakuwa na mazungumzo yao, mazungumzo tofauti tofauti, hii ni sehemu ambayo watu wanakuwa wanakuja, wanatulia, masherehe, manini. Hapa ndo sehemu ambapo kunakuwa kunafanyika hivyo vitu. Tizama jinsi sehemu imependeza jamani. Yote yako hapa hapa Flat Karibu Lodge Hotel. I say, huwezi amini, sehemu ni nzuri sana. Yaani ukija waweka ni mgeni kwenye sherehe fulani ambayo imeandaliwa hapa, unakaa zako hapa safi, sherehe inaendelea huko poa sana. Yaani ukumbi ni mzuri, ukumbi ni mzuri na ukumbi unapendeza kama hivi unavyoona. Yote haya yako hapa hapa tu Flat Karibu Lodge Hotel, na vinapatikana ni hapa hapa jijini Uvira. Kwenye kile kipindi chako cha Nyumbani Kwanza. Hayo yote nikutaka kukuletea mazuri ambayo yapo jijini Uvira. Kusema ukweli, Uvira kuna mahoteli mazuri na Flat Karibu Lodge ni moja kati ya hoteli nzuri sana Uvira. Utashuhudia mandhari ya ukumbi jinsi ulivyo. Ukumbi ni mzuri sana, tena umependeza. Tizama, mimi mwenyewe nimejisikia niko happy. Inanipa hata angalau faraja ya kesho kufanya sherehe yangu humu ndani jamani. Inapendeza sana jamani. Mpenzi mtazamaji wangu, unaonaje huu ukumbi? Ukumbi uko sawa sana. Yote haya ni kwa ajili tu ya kusogezea mazuri ya jiji la Uvira. Nipo na wewe mpaka mwisho nikuonyeshe Flat Karibu Lodge ipo vipi. Flat Karibu Lodge ipo vipi? Tizama jinsi ninavyotamba. Hapa natamba tu kwenye ukumbi huu. Hapa natamba kwenye ukumbi huu. Nipo fresh natamba kwenye huu ukumbi. Kameramani wangu jinsi unavyomuona, nipo naye fresh. Tunaendelea kusogezea mambo mazuri tena yenye uhakika. Hii ni AC Company TV Thrive in Tomorrow. Tupo kwa ajili yako. Baada ya kuonyesha muonekano wa ukumbi, bado twende, niko na wewe mpaka mwisho. Hichi ni kipindi cha Nyumbani Kwanza, huwa unapata mazuri ya nyumbani. Tunatoka humu ili twende sehemu nyingine. Nifuate kameramani wangu. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Thrive in Tomorrow, baada ya kutoka sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya vyumba, ukumbi wa makutano, snack bar na restaurant, huku tumekuja sehemu ya burudani na michezo. Kama jinsi unavyoona, niko na basket yangu mkononi na nyuma yangu hapa kuna swimming pool. Ile swimming pool ni sehemu ambayo familia zenye kujielewa wanakuja na watoto wao kwa ajili ya kujiachia. Pia nitakuonyesha nafasi ambayo huwa hichi kitu kinatumiwa, basket inatumiwa, ni uwanja wa basketball na sehemu ya burudani. Mimi niite Joseph Nuru Jose na behind camera ni Mr. Bema Charles, ambao tuko hapa Flat Karibu Lodge kwa ajili ya kusogezea wewe ambaye upo nje mazuri ya Uvira. Mlizoea kupata taarifa za vitu vibaya, ila Uvira kuna vitu vizuri. Invest, fanya biashara yako, tupo na wewe kwa ajili ya kukupromote. Hii ni AC Company TV Thrive in Tomorrow. Kama jinsi unavyoona tayari nimeingia uwanjani hapa. Huu ni uwanja wa basketball. Yaani inapendeza sana, najiachia kama hivi. Kama jinsi unavyoona, niko zangu na mpira, niko zangu na mpira, niko zangu na mpira, niko zangu na mpira, niko zangu na mpira. Imehola, imehola hiyo. Hii ni sehemu ambayo wanachezea basketball. Flat Karibu Lodge ni kuenjoy tu. Yaani nipo zangu safi, yani naendelea vizuri sana. Na huku ambapo unaponiona napoelekea ni sehemu ya burudani. Yani watu tunakuja tunapata burudani tukiwa tuna stress zetu nini, ni full bolingo, tuna enjoy kibolingo bolingo nini. Hapa tuko fresh sana. Hapa ni Flat Karibu Lodge. Yote ni kwa ajili tu ya kusogezea mazuri ya jiji la Uvira. Hii ndio hoteli moja kati ya mahoteli ya kifahari jijini Uvira, Flat Karibu Lodge. Hii ni sehemu ya burudani ambayo wananiona hapa. Nipo na wewe tu mpaka mwisho. Nitakusogezea kila kitu ambacho kipo hapa kwenye hii hoteli ya kifahari ya Flat Karibu Lodge. Enjoy na mimi mpaka mwisho wa video hii.
Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kushuhudia mazingira ya nje ya hoteli hii nzuri ambayo inaitwa Flat Karibu Lodge, hapa najikuta tayari nipo reception. Hapa reception ndio sehemu ambayo kila mteja anapitia ili aweze kupata maelekezo zaidi. Hapa nipo tayari reception, kama jinsi unavyoona kamera yangu inakusogezea muonekano wa reception. Hapa nipo reception. Baada ya kutoka hapa reception, itabidi nikuelekeze kwenye vyumba sasa. Uende ushuhudie vyumba vya Flat Karibu Lodge. Huwezi kuamini vyumba vya hapa nimeridhika navyo before sijafanya hichi kitu ambacho nachokifanya sasa hizi. Hapa kwanza nipo reception. Baada ya kutoka reception na kuonesha mazingira reception. Hapa na enjoy, unajua na enjoy sana. Yaani wewe ukiwa kama ni mgeni unatoka nchi yote ya duniani unafika hapa unaelekezwa. Baada ya kupata maelekezo basi unapelekwa sehemu ambayo ni husika. Hii ni AC Company TV Life in Tomorrow na mimi ni Joseph Nuru Joza. Nipo kwa ajili ya kukusogezea mazuri. Hii ni kwetu kwanza katika kile kipindi cha nyumbani kwanza, basi ndo niko hapa kwa ajili ya kusogezea yale mazuri ya nyumbani. Tunatoka reception moja kwa moja tunajielekeza kwenye mavyumba sasa. Mavyumba ni mavyumba tofauti tofauti, kuna va VIP, kuna ma apartment na kuna mavyumba ambavyo ni standard. Kana mimi Joseph Nuru Joza ili nikupe mambo matamu na mambo mazuri. Yep, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyowaambia kwamba tupo hapa kama AC TV kwa ajili ya kukusogezea mazuri na mazuri tayari umeanza kuyashuhudia. Tumetoka tayari reception na hapa tunaenda kwenye ule utaratibu wa kuonyesha vyumba, na vyumba vipo tofauti tofauti, kuna ma apartment, kuna ma standard rooms na kuna ma VIP rooms. Kwa hiyo tunafika sehemu ya ma apartment kwanza. Apartment ni kama unaweza kuwa na familia yako, watalii wale wanakuja wengi, mnapata nafasi ya kuingia sehemu moja. Hii ni apartment ya kwanza, na haya apartment yana majina. Hapa nipo kwenye apartment namba 322 ambayo ni Kaziba. Yaani humu ndani ndo tunaenda kushuhudia nini ambacho kinapatikana kwenye hii apartment ya Kaziba. Karibu sana. Wow, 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 wow. Huwezi amini jamani. Hapa nimeingia ndani na hapa sehemu nilipo ni sebuleni. Let me see it. Hapa ni sebuleni. Yaani kama hivi nilivyokuambia kwamba hii ni apartment, yani familia, watalii mnaweza mkaja hapa, mko wengi, mnakuja mnakaa hapa kama mpo nyumbani kwenu. Hii ni sehemu ambayo mnaweza mkawa mnakaa mkiagiza chakula nini, mnatumia vitu kama hivyo. Pia hapa kuna sehemu ya mapumziko, yaani kama mtu yuko nyumbani kwake jamani, uko nyumbani kwake unakaa zako kwenye sofa unatizama TV kiroho safi. Hapa ni Flat Karibu Lodge, moja kati ya hoteli ambazo zina sifa nzuri sana jijini Uvira. Ndio sehemu ambapo nipo leo kwa ajili ya kukuletea mazuri kwenye kile kipindi chako pendwa cha Nyumbani Kwanza. Hapa ni sebuleni jamani, umeona sebule jinsi ilivyo. Hapa kuna kamini fridge. Hapa kuna kamini fridge ambako ndo hako unaweza kawekea matunda yako, maji nini, unaweka ndani kwa ajili ya kuweka uwe sawa. Basi baada ya kuona sebule jinsi lilivyo linapendeza, kwa hiyo acha tuchukue nafasi ya kwenda kwenye vyumba. Unajua nilikwambia kwamba hii ni apartment na apartment ina vyumba. Unafika sebuleni afu unaingia kwenye vyumba. Njoo tutizame vyumba jinsi vilivyo. I say you can believe. Chumba cha kwanza jamani. Wow, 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 wow. Nimeingia kwenye chumba cha kwanza. Hichi ni chumba cha kwanza jamani. Acha kwanza ni enjoy mwenyewe. Oh my God. Yani hapa ukiwa umechoka, we kama ni mtalii, una familia yako, ukiwa umechoka, unafika zako hapa kwanza. Hichi ni chumba cha kwanza. Tizama jinsi kilivyo. Chumba kizuri. Hapo kuna mairo, ukitaka kutoka kwenda sehemu zako za mission nini unajitizama kama hivyo. Pia kuna simu pale, unajua kuna simu kwa ajili ya emergency ambayo inaweza ikatokea kwa muda wowote, unawapigia waweze kukuletea huduma ambayo ni sahihi. Pia hichi chumba kina choo na bafu pia. Yani huku ni chooni. Kama jinsi unavyoona naingia ndani. Hichi ni choo. Hichi ni choo kama jinsi unavyoona. Hapa ni sehemu ya kuachia haja kubwa na haja ndogo. Hapa ni sehemu ya kunawia mikono ukimaliza kufanya haja zako. Hichi ni choo jamani. Kwa kweli choo ni kizuri na apartment ni nzuri. Hii apartment ina vyumba viwili na vyumba vyote nitaweza kusogezea jinsi vilivyo. Hichi ni choo. Kama jinsi unavyoona kamera yangu inavyokusogezea matukio yote ambayo ni ya uhakika. Hichi ndio chumba cha kwanza jamani, eh?
Chumba kizuri sana. Chumba kizuri sana kama jinsi unavyoona, najiachia kama hivi nini na chill kinyamwezi, yani inapendeza. Wewe kama ni mtalii ambaye uko nje unajiuliza ukifika Uvira utafikia sehemu gani? Ni hapa Flat Karibu Lodge. Utaenjoy kila kitu. Hapa tuko kwenye step ya apartment. Nimekuambia kwamba hapa kuna apartment, kuna room VIP na kuna standard rooms. Tunatoka kwenye chumba cha kwanza kwenye cha hii apartment, tunaenda kushuhudia chumba cha pili. Njoo na mimi kameraman wangu. Baada ya kushuhudia chumba cha kwanza, ndugu mtazamaji wangu, hapa nataka nikupeleke kwenye chumba cha pili. Hichi ni chumba cha pili. Oh my God, oh my God. Ha? Hichi ni chumba cha pili kama jinsi unavyokishuhudia, jinsi unavyokiona. Oh, ukiwa umechoka, watoto wako wakiwa wametoka safarini wamechoka, humu ndio sehemu ambapo wanatakiwa kuja kupumzika. Hii ni apartment ambayo ina vyumba viwili. Hapa mnatulia zenu, watoto wanatulia, wana chill, wako poa, hawana matatizo yote, wanatulia zao for vacation. Hichi ni chumba cha pili ambacho kipo hapa kwenye hii apartment ya kwanza ya Flat Karibu Lodge. Jamani, tizama, angalia mandhari ya hoteli hii, angalia vyumba jinsi vilivyo, inapendeza sana. Yaani huwezi kuamini kwamba Uvira kuna vitu vizuri kama hivi. Hii ni AC Company TV na kipindi ni Nyumbani Kwanza, ndio maana tumeona vyema kuwa tunawasogezea nyinyi ambao mko nje, msio mnakuwa na wasiwasi wakati mnapokuja nyumbani. Hizi ni sehemu nzuri za kuja kupumzikia na kuja kupoteza stress zenu ambazo mnakuwa mko nazo miaka yote. Hii ni chumba ya pili, ni chumba cha pili ambacho kinapatikana kwenye hii apartment ya kwanza. Basi kaa na mimi nikusogezee vyote ambavyo viliopo kwenye apartment hii. Kama jinsi nilivyowaambia, hii apartment ina vyumba viwili na hichi kilikuwa ni chumba cha pili, na humu ni bafuni tena chooni. Hii sehemu wanatumia wale ambao wanakaa kwenye chumba cha pili kwenye apartment, labda wanaweza kuwa ni watoto, wakisikia haja, aidha wakisikia haja yoyote ile, wanakuja kujisaidia hii sehemu ambayo nipo ndani. Hii ni sehemu ya kujisaidia kwa chumba cha pili. Basi acha niendelee kusogezea matukio yote ukiwa na mimi mtazamaji wangu, yote ni kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo zipo kamili na kuhusu mazuri ya jijini Uvira. Hichi ni kipindi cha Nyumbani Kwanza, na hapa tumemaliza kwenye apartment ya kwanza ambayo ipo hapa Flat Karibu Lodge. Wote ambao ni watalii nini, hapa tumemaliza kwenye apartment ya kwanza. Wow, yani service zote zipo safi kama unavyoona. Wewe kama ulikuwa ni mgeni wa hapa, ukifika hapo unakuta zako maji, unajua unakuta zako maji tayari, umefika na familia yako, mmetulia ndani, mmebadilisha mavazi, mmepata bafu. Basi ni sehemu ambayo unaweza ukaja unatulia kwa ajili ya ku refresh, Una refresh kama hivi, unapata zako angalau kinywaji chako ambacho wewe utakuwa ni halali kukitumia. Kama mimi hapa ni mzee wa kutumia maji, basi inatakiwa nitumie zangu maji nikiwa niko zangu safi, natulia zangu na relax nini, mambo kama hayo. Hapa niko Flat Karibu Lodge, moja kati ya mahoteli mazuri, tena hoteli kubwa sana jijini Uvira. Hapa ni sehemu ya kupumzika, sehemu ya kupumzika. Hapa ni sehemu ya kupumzika, umeshafika na familia yako, umetulia. Hapa ni sehemu ya kuja kupiga story, mnapata vinywaji, mnatumia kama kawaida. Ni Flat Karibu Lodge, yani unajisikia uko happy, una enjoy maisha bila matatizo yoyote. Hapa tuko Flat Karibu Lodge kama hivi. Unatumia kinywaji chako taratibu taratibu na kaupepo mwanana huko kama hivyo. Hii ni sehemu ya mapumziko utakapokuwa umefika na kufanya shughuli zingine ambazo ulikuwa unatakiwa kuzifanya. Mandhari yote baada ya kutoka kwenye apartment, natakiwa nikupeleke sehemu ya VIP rooms, sehemu za VIP. Mnaona tuko hapa hapa tu Flat Karibu Lodge Hotel, tunaenda sehemu za VIP. Kwa kweli nyinyi ambao mpo nje, hii ni sehemu tosha ya kuja kupumzikia pale ambapo mnapokuja Uvira. Uvira kuna mambo mazuri, Uvira kuna vitu vizuri, kuna mahoteli mazuri kama hapo unavyoniona nilipo Flat Karibu Lodge. I hope it's the VIP place. Oh my God, I can't believe myself. Hilo VIP room, oh my God. Hapa niko VIP room. Hii ni VIP. Tizama jamani, godoro jinsi lilivyo, Flat Karibu Lodge, Flat Karibu Lodge. Hapa nipo VIP. Yaani baada ya kutoka apartment tunaingia sehemu za VIP. Kama jinsi unavyoniona jamani, nimetulia zangu Flat Karibu Lodge, nimetoka zangu masafari kule nini, nimechoka, afu nataka nitafute sehemu nzuri ya kuja kutulia. Ni hapa hapa tu Flat Karibu Lodge na sio sehemu nyingine.
Hii ni sehemu ya kulalia. Cheki godoro jinsi lilivyo, cheki kitanda. Afu huku bila kuchelewa nalikuta choo. Choo limetulia safi, huwezi ukaamini. Yaani choo lipo poa sana nini kama jinsi unavyoona. Sehemu ya kunawia mikono, sehemu ya kuachia haja kubwa. Yaani vitu ni vizuri sana. Flats Karibu Lodge huwezi kuamini. Yaani wewe ambao uko nje jamani, ukiwa unatafuta sehemu ya kuja wakati unakuja nyumbani, sehemu ya kuja kupumzikia ni hapa hapa Flats Karibu Lodge Hotel. Hii ni sehemu ya choo ambayo umeiona kama jinsi unavyoshuhudia. Hapa ni VIP. Hii ni VIP room. Unaicheki vizuri, hiyo ni VIP room. Ukiwa na mambo yako ambayo unaweza kuwa unafanya nini, wewe ni mzee wa maripoti, unakaa zako hapa, unajitizama, afu unamalizia ripoti zako ukiwa uko fresh, umetulia, huna matatizo na mtu yoyote. Flat Karibu Lodge mnatisha sana. Kama jinsi unavyoona na enjoy, niko poa, niko safi sana. As you see myself. Hapa kuna simu pia. Yaani kila chumba kuna simu. Yote ni kwa ajili ya emergency. Kukiwa kuna tatizo ambalo linatokea faster, wewe piga simu reception, watakupokea na kuweza kukufanyia kile ambacho unachokitaka. Hii ni VIP room. Kama unaiona ni very VIP, ni VIP kabisa. Baada ya kutoka hapa tutaingia standard room kama unavyoona AC, yani kila chumba kina AC, full AC. Yani unatulia kwa upepo mwanana, yani uko safi, huna stress, huna nini, umetulia zako poa nini na maisha yanaenda. VIP room. Baada ya kutoka apartment tunaingia standard rooms. Twende tuone vyumba vya kawaida sasa ambavyo kila mtu, kila Mnyamwezi anaweza kaja na akachill na wanaye, akachill na Wanyamwezi wenzake. Twende kwenye standard room. Baada ya kutoka VIP room, basi tunapata nafasi ya kuja kushuhudia standard room. Hapa nipo standard room sasa. Ndo naingia ndani kama hivi ni standard room. Oh, namkuta mtoto mzuri nini ametulia, amechili kwa zake poa. Inakuwaje mama, poa lakini? Hapa nimeingia standard room. Hii ni sehemu ya kawaida kwa mtu yeyote ambaye anaweza kujisikia kuja kutulia hapa. Ni easy sana kama jinsi unavyoona. Nipo tayari standard room. TV yako iko pale inatulia, kuna vitu tofauti tofauti, simu kama kawaida ipo pale. Kitanda kama jinsi unavyokiona kikali sana, kitanda kikali jinsi unavyoona natulia. Oh my God. Ukiwa umechoka unakuja zako tu hapa, una chill na wana. Hii ni Flats Karibu Lodge. Unajua kama jinsi nilivyokuambia kuna sehemu tofauti tofauti. Tumetoka kwenye apartment, tumeingia kwenye VIP na hii ni sehemu ya standard. Yaani mtu yeyote unaweza ukaja hapa tu kwa bei nafuu, unatulia zako, unapoteza zako stress na maisha yanaenda. Kama jinsi unavyoshuhudia chumba ni kizuri, chumba ni kikali. Humu kama kawaida kuna choo. Humu kuna choo kama kawaida. Hii ni sehemu ya kuachia haja kubwa. Hii hapa ni sehemu ya kunawa mikono. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Ni hapa tu Flat Karibu Lodge. Nilivyowaambia kwamba kwenye kipindi chenu cha Nyumbani Kwanza mtakuwa mnapata nafasi ya kupata vizuri. Unajua siku zote mmezoea kupata sijui mambo mabaya, vitu ambavyo havina mantiki, havina maana, ila hapa mtakuwa mnapata nafasi ya kusogezewa taarifa nzuri na zenye uhakika. Hii ni AC Company TV Thrive in Tomorrow. Tupo Karibu Lodge kwenye Nyumbani Kwanza. Natoka kama hivi baada ya kumalizana na sehemu ya standard, natoka zangu kama hivi. Oh maana mlango umegoma kidogo. Natoka kama vile ili niendelee kuonyesha mandhari kamili ya hoteli hii nzuri ambayo inapatikana jijini Uvira. Baada ya kutoka hapa, basi hata tupate nafasi ya kuonyesha sehemu nyingine tofauti tofauti. Wow. Hapa nimeingia Snack Bar Flat Karibu Lodge. It mean naingia sehemu ya kupata angalau kishushia koo na chakula. Tizama jinsi sehemu ilivyo. Restaurant. Oh my God. Yaani hapa nipo sehemu nzuri. Wewe ambaye utakuwa upo kwenye apartment, uko kwenye room ya VIP standard, ukiwa unajihisi njaa, hapa ndo sehemu ya kupata masuluhisho ya matatizo yako ya njaa. Unakuja zako hapa, unapata chakula kitamu, vinywaji vikali. Hata wewe ambao utakuwa uko nje ya hii hoteli, ukitaka tu kuja kupata burudani yako ya chakula, hapa kuna chakula kitamu sana. Yaani chakula kikali sana, kuna vinywaji vya kila aina kama jinsi unavyoona. Restaurant ni nzuri, imependeza. Jamani, Flat Karibu Lodge usipime. Yaani wewe ambaye upo nje jamani, ukiwa unajiuliza nikifika Uvira nifikie sehemu gani, ni hapa tu Flat Karibu Lodge. Yaani utapokelewa vizuri, huduma zao ni safi, yaani kila kitu kipo poa. Kama unavyoona hapa nipo reception, ni sehemu ya reception.
Unakuja unaagiza unachokitaka, baada ya kuagiza unapelekewa sehemu ambayo ni sahihi na unapata huduma yako kama jinsi inavyotakiwa. Hii ni AC Company TV Thrive in Tomorrow, na tuko hapa kwenye kipindi chako pendwa cha Nyumbani Kwanza ili tukusogezee mazuri ya nyumbani, na kwenye mazuri ya nyumbani pata nafasi ya kushuhudia hoteli moja kati ya hoteli nzuri sana hapa jijini Uvira, Flat Karibu Lodge. Umeona mazingira tofauti tofauti, na hapa tuko sehemu ya Snack Bar, Flat Karibu Lodge Restaurant. Kama jinsi unavyoona, restaurant ni nzuri, inapendeza, ina kila aina ya sifa ya kuitwa restaurant. Miendelea kuniita tu Joseph Nuru Joza in the mic and behind camera the one and only director Mr. Abema Charles. Niko na wewe, you know this? Bana, inapendeza sana. Nikiwa zangu Flat Karibu Lodge, mbona poa? Mbona najiachia tu kimazingira. Reception, niko reception natazama zangu TV. Hakuna stress, hakuna nini, fresh tu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Thrive in Tomorrow, mwanzo mwisho nafikiri umejifunza mengi. Una duka, una bichi, una bar, una nyumba nzuri, una hoteli, basi fanya biashara hiyo na sisi tutafanya promotion na tutatumia muda huo kwa kufanya matangazo. Hivi unaweza kukataa kwamba hapa sio Uvira? Hapa ni Uvira. Kwa taarifa yako, Uvira kuna mambo mazuri. Hii ni AC Company TV Thrive in Tomorrow, na mimi kwenye mic niite Joseph Nuru Joza, and the behind camera muite the one and only director in the town Mr. Abema Charles Alamiziko.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.